Habari yako mwanafamilia na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusu vitu mbalimbali vinavyoendelea huko mitandaoni. Tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza kwelikweli kama ambavyo unamuona, na akaja akaandika hapa ujumbe ambao watu wengi wameutafasiri kwamba unalenga kile kinachoendelea kati ya Zuchu na Aaliyah. Tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo Maimartha aliweza kuviibua kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Aaliyah anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, bado hawajaachana, kama ambavyo Mange Kimambi aliwezaga kutujuza kwamba Aaliyah anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz na Aaliyah akabahatika mpaka kupata ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya ule ujauzito uliharibika na Mama Dangote na Esma ndo waliompeleka Aaliyah kwenda kusafishwa hospitali. Na kukapita siku kadhaa, na kipindi hicho tukumbuke kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatoka kimapenzi na Zuchu. Kwa hivyo baada ya Aaliyah kuwa ameshika ujauzito, ilionekana kama bado wako pamoja, lakini bado ule ujauzito kuharibika, Aaliyah akachukua na break kidogo kwenye kazi yake, akarudi kwanza nyumbani, ikapita kipindi fulani na akarudi, waliachana, unaona bwana. Lakini Maimartha akaja akasema hawa watu hawajaachana, bado wako pamoja. Vile vile pia Mange Kimambi naye akasema hawa watu hawakuachana, walipeana tu break, lakini wamerudiana. Maimartha akapigilia msumari na kudai kwamba sivi Aaliyah ni mjamzito, Aaliyah na Diamond Platnumz ni wana mtoto na yule mtoto anatembea. Sasa sijui yule mtoto ambaye Maimartha alimzungumza ni yupi? Ni yule ambaye Mange Kimambi alisema mimba imeharibika, au kuna mwingine tena ambapo Aaliyah labda alibeba ujauzito baada ya ile mimba kuharibika? Hatujui. Lakini yote na yote, Mange Kimambi akasema Aaliyah alikuwa na date na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa kabla hata ya Zuchu, na Zuchu na Aaliyah walikuwa ni marafiki, na Zuchu alikuwa anaishi kwa Aaliyah kipindi hicho Zuchu hajatoka. Lakini baadaye Zuchu akaonekana tena kutoka na Diamond Platnumz. Kwa hivyo ni kama Zuchu alimuibia Aaliyah mwanume wake, kwa sababu Mange Kimambi anasimulia kwamba Diamond Platnumz alikuwa anakwenda kwa Aaliyah, wanalala pale na nini, na Zuchu alikuwa pale kipindi hicho Zuchu hajatoka. Naona bwana, kumbe Zuchu alikuwa anamtamani bwana wa Aaliyah ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hivyo Zuchu baada ya kujipata na kuingia kwenye record label ya WCB, basi ndo hivyo akatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost hiyo picha na kuandika kwamba may we never be friends with people who secretly hate us, kwamba Mungu atujalie tuwe na marafiki ambao kwa siri, tusiwe na marafiki ambao kwa siri wanatuchukia. Mungu atusaidie tusiwe na marafiki ambao kwa siri wanatunafikia, wanatuchukia, hawatupendi, wanaturoga, wanatamani kila ambacho tuko nacho, wanatamani maisha yetu yawe yao na vitu kama hivyo. Anasema Mungu atujalie tuwe na marafiki ambao kwa namna moja au nyingine wanatuchukia. Tusiwe na marafiki wa namna hiyo, bali tuwe na marafiki ambao kutoka ndani ya mioyo yao wanatukubali na kutupenda. Sasa huu ujumbe watu wameufananisha na watu wameupelekea kwenye ile issue ambayo inaendelea kwamba Zuchu alichukua mwanaume wa Aaliyah na Zuchu alikuwa ni rafiki wa Aaliyah. Zuchu alikuwa anaishi kwa Aaliyah, lakini mwisho wa siku ndo hivyo akatoka kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye alikuwa anatoka na Aaliyah. Kwa hivyo ni kama Aaliyah alikuwa na rafiki ambaye kisiri alikuwa anamchukia, alikuwa na rafiki ambaye kisiri alikuwa anamuonea wivu, alikuwa na rafiki ambaye kisiri ni tunasema alikuwa anatamani kila ambacho Aaliyah yuko nacho, na ndio maana sasa Zuchu akaweza kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz.
Baada ya Zari Boss Lady kuwa amesema hivyo kwamba may we never be friends with people who are secretly haters. Amen. Kwamba tusiwe na marafiki ambao kwa namna moja au nyingine kisiri wanatuchukia. Na hapa huyu akaja akasema huu ujumbe uende moja kwa moja kwa Zuchu, rafiki mnafiki yule kwa Aaliyah. Kama nilivyokuambia kwamba watu wanaamini hivyo kwamba bwana Zuchu alichukua bwana wa Aaliyah. Zuchu alichukua bwana wa Aaliyah. Ndio maana hata sasa hivi kikitokea chochote watu lazima wamuhusishe Aaliyah. Penzi, yani kikitokea chochote kwenye penzi la Zuchu na Diamond Platnumz kwamba labda kuna mtu ambaye inasemekana labda anatoka na Diamond, kuna mtu ambaye kisiri labda yupo anaharibu yale mahusiano, watu wanamtaja sana Aaliyah kwa sababu yeye ndo mwanamke ambaye alikuwa anatoka na Diamond Platnumz na Zuchu akaja akaharibu penzi lao. Kwa hivyo huyu anasema ujumbe huu wa Zari Boss Lady uende kwa mwanadada Zuchu ambaye alikuwa ni rafiki mnafiki kwa Aaliyah. Huyu akaja akasema amen, kwa sasa kwamba exactly, kwa sasa kwamba Zuchu njoo huku kuna ujumbe wako. Huyu akaja akasema na Aaliyah pia aje huku kuna ujumbe wake, awe makini siku nyingine na marafiki kama Zuchu. By the way, Aaliyah hajawahi kuzungumza chochote kuhusu hayo mambo, lakini wanasema Aaliyah ni kama hana cha kuzungumza kwa sababu ni kama ana hasira sana kwa kila ambacho kinaweza kutokea. Kwa hivyo ndio maana hata hataki kujihusisha kabisa na hayo mambo. Unaona bwana, Maimartha anasema Aaliyah na Diamond Platnumz wana mtoto. Wengine wanasema Aaliyah kaolewa mke wa pili na Diamond Platnumz. Timu Zuchu anasema wa kwanza ni wa kwanza tu. Kama Aaliyah alianza kudeti na Diamond Platnumz lakini akaja akamuoa Zuchu, alafu baadaye tena Aaliyah arudiwe aolewe mke wa pili. Kwa hivyo imeshaonekana kuwa anathaminiwa Zuchu kuliko Aaliyah. Ndio maana Zuchu kafanywa kuwa mke mkubwa wakati wa kwanza kudeti na Diamond Platnumz ni Aaliyah. Mange Kimambi anasema Diamond Platnumz aliweza kumhakikishia mama yake mzazi, Mama Dangote, kwamba hawezi kuacha hata mmoja kati ya Zuchu na Aaliyah. Kama ni kuwaoa basi wote atawaoa kwa sababu ni watu ambao anawapenda sana. Aaliyah anakubalika kwenye familia ya Mama Dangote sana kuliko Zuchu. Mama Dangote unaambiwa anamkubali sana Aaliyah kuliko Zuchu.